Wakati kwa hii mkutano tuliweza jadili kuhusu mkutano kubwa sana ambayo ilikuwa kule Montreal, Canada, na tukajadiliana vile ile mambo ilikuwa imesemekana huko, kama ile science, ile latest, what ile tunasema latest science, sijui tunasema nini kwa Kiswahili, lakini ambayo ilionyesha kuwa kuna teknolojia mpya ambayo inaweza tibu watu kutoka kwa ugonjwa wa HIV. Kuna mtu mmoja yeye hakusemekana jina yake, lakini alikuwa anaitwa City of Hope patient, ambayo watu wanaweza enda kwa mtandao waangalie. Aliweza kutibiwa kwa sababu wa kitu inaitwa bone marrow transplant. Hiyo ni teknolojia mpya, haiwezi pelekwa juu. Kwa hivyo sitaki kupatia watu hope ya uongo ati hiyo itapatikana kesho ama kesho kutwa. Ile kitu muhimu zaidi ni watu waendelee kujizuia kutoka kwa hii ugonjwa ya HIV, na tumejadilia sana hapa vile watu wanaweza jizuia kupata ugonjwa ya ukimwi, na wale wamepata wasipoteze hope. Kuna dawa, na hii dawa inazuia wasipate, wakae miaka mingi, inakuwa what we call a chronic disease. Wanaweza kaa miaka 30, 50, 60, inakuwa kama ugonjwa ingine yoyote. Lakini ile kitu ingine tulijadili zaidi ambayo watu wanatakiwa wajue hapa Tanzania na nchi zingine za Sub-Saharan Africa ni ati hizo dawa si mzuri tu kwa yule mtu ako na ukimwi ama virusi za ukimwi, ni bado ni mzuri kwa sababu ni inazuia kusambaza. Tumeshaona utafiti mingi ambayo inasema kama mtu amekunywa dawa vizuri anakuwa na ile kitu inaitwa undetectable viral load, hawezi sambaza. So hizo dawa ni mzuri kwa huyo mtu, na kwa kama ako na mpenzi ambayo hana virusi, hata hiyo inamzuia. Na ni vizuri sana hata wafanyikazi wa health workers wajue hii message ili waweze kucancel watu vizuri, kuambia kunyweni dawa ni mzuri kwako na ni mzuri kuzuia kusambaza virusi za HIV. Ile utafiti ingine tuli highlight ilionyesha kuwa watu kama kila dakika kwa ulimwengu mtu mmoja ambaye ako na virusi anakufa. Lakini ile kitu ya muhimu zaidi ni hawa watu walikuwa na virusi wakaanza dawa wakaacha. Sasa wakirudia wanakuwa wamepata ile kitu inaitwa advanced HIV disease. Kwa hivyo ni vizuri sana kama mtu ako na virusi aendelee kukunywa dawa na kuendelea na dawa. Tuliweza kujadili hapa tena kwa sababu watu wengi hawakuweza kuja Canada. Tuliweza kuambia kuhusu shindano ambayo watu wanapata kama wako na virusi ama kama hawana virusi kuzuia kupata, na hiyo ni utaratibu mpya inaitwa CABOTEGRAVIR. Itakuwa inapewa watu kila miezi miwili, lakini haijafika hapa bado, iko na bei ghali, lakini mwishowe tunataka watu hapa wajue ili waanze kuipangia, waanze kusema, kuambia wale watu wanatengeneza bei ishuke chini, so that hiyo ikikuja ikue hapo. Na hata bado hiyo shindano ya kuzuia virusi bado inaweza tumiwa na wale wako na virusi kama kuzuia wasisambaze. Kwa hivyo hiyo ni dawa mpya, muendelee kuiangalia kwa mtandao, inaitwa CABOTEGRAVIR na muone vile iko. Sasa hii toolbox hii ya kuzuia virusi, ya kuzuia mtu asipate virusi inaendelea kupata vitu mingi zaidi. Zamani tulikuwa tunasema mambo ya condoms bado ni mzuri, condoms ni mzuri, but tulikuwa tunasema be faithful, tulikuwa tunasema abstinence, lakini sasa tuko na oral prep, tuko na hiyo CABOTEGRAVIR, tuko na dapivirine vaginal ring. So vitu kila mtu atakuwa na kitu yake. Yule hawezi ku abstain, yule hawezi kuwa kufanya hivi, ako kuna silaha yake ya kujizuia kupata virusi.